بسم الله الرحمن الرحيم.
Ninaanza kusoma sura hii kwa kutaka msaada kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
قل يا أيها الكافرون.
Sema enyi makafiri, yani sema ewe Mtume Muhammad, kuwaambia wale ambao waliompinga Allah na mtume wake.
لا أعبد ما تعبدون.
Siabudu munavyoviabudu, yani siwaabudu wale ambao munaoabudu kama vile masanamu na miungu ya uongo.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala nyinyi hamumwabudu ninayemwabudu, yani wala nyinyi hamumwabudu yule ambaye ninayemwabudu, ambaye ni Mungu mmoja, naye ni Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote, naye ndiye ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Wala mimi siabudu munavyoviabudu, yani wala mimi siabudu munavyoviabudu kama vile masanamu na miungu ya batili.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala nyinyi hamumwabudu ninayemwabudu, yani wala nyinyi hamumwabudu na kumwelekea yule ambaye ninayemwabudu. Tambua, hii aya iliteremka kwa watu ambao waliokuwa washirikina kwa mali zao wenyewe. Allah alitambua ya kwamba watu hao hawatoamini kamwe.
لكم دينكم ولي دين.
Nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, yani nyinyi mna dini yenu ambayo mulioishikilia kwa kuifuata, na mimi nina dini yangu ambayo sihitaji dini nyingine yoyote. Sura hii iliteremka Makka. Sababu ya kuteremka sura hii kutoka kwa Ibn Abbas, Allah amridhie yeye na baba yake, alisema kwamba viongozi wa Quraysh miongoni mwao Al-Walid ibn al-Mughira na Al-As ibn Wa'il na Al-Aswad ibn al-Muttalib na Umayyah ibn Khalaf walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wakamwambia, ewe Muhammad, njoo ufuate dini yetu nasi tufate dini yako, tutakuwa tunashirikiana katika jambo lako lote. Utaabudu miungu yetu mwaka mmoja, nasi tutamwabudu Mungu wako mwaka mmoja. Endapo tukiona lile ambalo ulilokuja nalo kutoka kwake ni bora kuliko lile ambalo lililokuwa kwetu sisi, basi sisi tutamfuata. Na endapo ikiwa lile ambalo lililokuwa mikononi mwetu ni bora kuliko lile ambalo lililokuwa kwako wewe, basi nawe umepata fungu lako. Basi Allah akateremsha qul ya ayyuhal kafirun hadi mwisho. Rawahu at-Tabarani. Amesema al-Imamu Ibn Kathir, Allah amrehemu, hii sura ni tangazo juu ya matendo yale ambayo wanayo makafiri na kubainisha kutofautiana nao katika dini yao kabisa. Amesimulia Abu Huraira, Allah amridhie, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma katika rakaa mbili za alfajr qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Kadhalika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika rakaa mbili za tawaf qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu. Hadithi hii pia amepokea Imam Muslim. Na kutoka kwa Ubay ibn Ka'b amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika swala ya witri sabbih isma rabbikal a'la na qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Hadithi hii amepokea al-Imam an-Nasa'i na at-Tirmidhi. Na kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah amridhie yeye na baba yake, alisema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema qul ya ayyuhal kafirun inalingana na robo ya Qur'an. Hadithi hii amepokea al-Imam at-Tirmidhi, kwa maana ya kwamba sura hii inalingana na robo ya Qur'an.
Kwa fadla na kwa maana. Wamesema wanazuoni, sura hii inalingana na robo ya Qur'ani kwa sababu inabeba maana ya kujitenga na shirki na kusimamia tauhidi kikamilifu.